Bwana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prison katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya. Niko na wakili msomi. Wakili, kwanza mambo vipi bwana?
Safi kabisa mzee.
Mambo nenda?
Mambo yanaenda.
Naona mmeendeleza ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ulikatishwa kwa makusudi, lakini tunamshukuru Mungu leo tumepata point 3 muhimu. Hakuna anayeweza kukatisha ubaya ubwela bila kuufanyia makusudi. Kwa hivyo huu ni mwendelezo tu wa ubaya ubwela.
Hivi tunaweza tukasema ule ubaya ubwela waliowafanyia Young Africans ni kama umewarudia?
Hapana. Ule ni Kayoko ma UTI ndio ameamua kufanya vile. Ile ni UTI sugu ndio iliyoamua kufanya vile. Yaani Kayoko kama ana UTI sugu, so unajua UTI sugu huwa haina dawa. Na Kayoko hajawahi kujirekebisha kwenye mpira wa Tanzania, haswa kwenye mechi za Simba na Yanga. Kayoko hajawahi kujirekebisha haswa kwenye mechi za Simba zinazomhusu Simba. Kayoko hajawahi huyu sio Kayoko, huyu ni UTI sugu.
Ni kama unatumia lugha nzito sana.
Ya, UTI sugu, asikie alipo. Hii ni UTI sugu ndani ya mpira wa Tanzania. Hata kama TFF wakitaka kumkuza kwa kiasi gani, Kayoko hawezi kukua. Ashadumaa. Hawezi kukua milele, hawezi kufanikishwa milele. Ashadumaa, hana muendelezo wowote. Kwa hiyo wamwache tu.
Bwana semaji alizungumza kabla ya mechi dhidi ya Tanzania Prison kwamba wana Simba leo mnakwenda kufurahi. Nataka kufahamu kwako wakili msomi, umefurahi?
Tumefurahi sana kupata pointi 3 muhimu. Uwanja wa Sokoine sio uwanja mwepesi, ni uwanja mgumu sana. Sawa. Nafikiri kabla ya mechi ya leo Tanzania Prison una kumbukumbu nzuri na mechi yao walichotufanyia. Walitupiga 2-1, lakini Mbangula leo amefichwa na pointi 3 tukaondoka nazo kwenye uwanja wao wa nyumbani. Mwaka jana msimu uliopita wakati wanatufunga ulikuwa uwanja wetu wa nyumbani. Mechi tulipeleka Morogoro na wakatufunga 2-1. Kwa hivyo ni mechi ambayo hatukuweza kuisahau. Tukarudi leo tukarekebisha makosa, tumetoka kwenye mechi ngumu. Nafikiri hata kikosi umekiona. Unamwona Ladhaki ndani, unamwona Awesu ndani, unamwona Okejepha, unamwona Ngoma, sijui nayo unamwona Chamu Kalabo, ni wachezaji watano. Umeelewa? Kwenye mechi iliyopita hawakuanza, wamekuja kuanza leo. Na unaona timu inacheza, inapata point 3 muhimu. Hii ndio maana ya ubaya ubwela. Ukitaka kuukatisha ubaya ubwela, ujipange na ukatishe kwa makusudi.
Lakini ni ushindi mwembamba.
Ushindi mwembamba ndio. Ndio maana nimekwambia mechi ngumu. Tanzania Prison sio wepesi, hawakupanda daraja mwaka huu, ni timu ambayo inatusumbua. Uwanja wa Sokoine hatuna historia nao nzuri. Kwa hivyo tulichokifanya leo tumestahili kuondoka na pointi 3, ndio jambo muhimu baada ya kutoka kwenye mvurugano wa UTI sugu.
Kwa maana ya kwamba ushindi wa goli nyingi, goli moja, kikubwa point 3.
Kikubwa ni pointi 3. Hilo mwana Simba yeyote anayewaza ushindi wa goli nyingi alale tena, bado yuko usingizini, kwa sababu kikubwa ni pointi 3 na tunachohitaji sisi ni kuwa mabingwa. Kwa hiyo haijalishi tumepata ushindi wa goli 1, 2, 3, zikija hata 7 mtu akija vibaya ndo tunamkanda hivyo hivyo. Lakini tukipata pointi 3, mimi binafsi kama wakili msomi nalizika kabisa kwa 100%. Ya, kama leo nimelizika kwa sababu mechi ilikuwa ngumu.
Mbio za ubingwa bado na imani?
Bila shaka, kwa nini nisiwe na imani? Yaani wewe mechi, mimi nina mechi mkononi, nimecheza leo mechi ya 7. Uniulize mbio za ubingwa bado nina imani?
Kuna timu yote ya kumzuia Young Africans ulivyoiona?
Sasa kama wakiwa wanatokea hawa kina UTI sugu, hiyo timu itakuwa hamna. Lakini kama mpira utachezeshwa kwa haki, mbona uto mara kibao tu anazuilika? Hakuna namna.
Kama Simba mmeshindwa, nani wa kumzuia?
Hatujashindwa, tumeshindishwa. Tumemshindwa vipi? Tumemshindwaje? Wewe hujakiona kilichofanyika? Sasa utamlaumu nani kwenye mechi iliyopita ya dabi? Utamlaumu nani? Kama maelekezo yanatolewa ni lazima timu ishinde. Wewe Kayoko yuko hapa na pale, alafu anafanya hivi. Ina maana Kibu mpaka atoke damu. Si ndio? Mpaka avunjike mguu ndio uweke penati. Unataka nini? Unahitaji nini? Mpira umetoka, uko nje ya uwanja, linesman kaendelea kuchezesha na bado tumerudi tukafungwa. Unataka tufanye nini? Unataka wachezaji wafanye nini? Unataka viongozi wafanye nini? Unataka sisi mashabiki tufanye nini? Wenye mpira wao wameamua, na ndio maana hata sisi saizi tunashukuru kwamba kuna kauli kidogo zinakuja ngumu, wazee wetu nao wanaziona. Unajua sasa hivi ujasiri kama tumeupoteza hivi wana Simba. Kwa hiyo tunahitaji kurudi kwenye ujasiri wetu. Hiki ndio kitu ambacho kinahitajika. Sawa.
Muda mwingi tunakaa na kulaumu viongozi, tunalaumu wachezaji, lakini huo sio muda wake. Kuna watu wanaturudisha nyuma kwa makusudi. Umeelewa? Mimi nilimshuhudia Kayoko kwenye mechi tu ya kirafiki pale KMC na Al Hilal. Sawa, alikuwa anafanya madudu yasiyotarajiwa. Yaani huyu moja kwa moja hapaswi kupewa mechi ya Simba yoyote. Kama mpira wa Tanzania uliwahi kumstafisha Asmani Kazi. Sawa, kwa kutenda haki, kwa kulikubali goli ambalo lilikuwa la ukweli. Sijui unaijua hiyo. Asmani Kazi alikuwa anacheza mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Sawa. Musa Hassan Mgosi anapiga kibao, kinaenda golini, kinadunda ndani. Asmani Kazi anapeta. Dakika moja lile TV la uwanja Taifa linafanya kazi. Asmani Kazi anaambia Mgosi, anaambia Asmani Kazi angalia kule. Replay ile pale, angalia ile kamba. Osman Kazi anaangalia, anaita kati. Kimemuondoa kwenye mpira. Huyu Kayoko ni nani? Huyu Kayoko ana ukubwa gani kwenye mpira wa Tanzania? Huyu Kayoko ana ukubwa gani ndani kwa kuondoa roho za watu? Unajua hizi mechi, hata hii serikali yetu tukufu, hata Mama Samia angalie. Hizi mechi zinaondoa raia. Mechi ya Simba na Yanga inaondoa raia, wanakufa. Kwa hiyo wewe kama mtu mmoja, kwa maslahi yako binafsi, unaenda kukatisha uhai wa mtu. Umeelewa? Najua tutafika mbali, tutaongea mengi. Sawa. Lakini kama ningekuwa hata mimi nina uwezo wa kufanya tukio la kumfanya kwamba Kayoko awe tu hata kama awe jinsia tofauti na mwanamme, ili aone aibu tu akae ndani, ningefanya hivyo yani. Mbona Ghana alishawahi kufanya? Mtu kachezesha dabi Asante Kotoko na wapinzani wao dabi, mwamuzi kafanya upumbavu aliofanya yeye, wakachukua korodani na viungo vingine wakaviingiza ndani ya mwili. Sawa. Sasa hawa kina Kayoko ndo wanataka twende huko. Tafika huko unapoteza ndugu, kuna ndugu zetu wanakufa. Mtu akipata matokeo kafungwa kihalali, hakuna kitu kibaya ambacho, si ndio? Hakuna kitu kibaya ambacho hapana atasema nimefungwa kihalali. Lakini kama mechi ya juzi ile ya kwanza unakataa penati, ya pili unakataa penati, hivi unataka nini? Unahitaji watu wafanye nini? Wewe unategemea nini kinatokea? Kwa mfano Kayoko akiwa anatembea kwenye maneno, alafu tunamuona anacheka cheka tu mitandaoni. Na meno yake yamebebana bebana. Yaani sisi tuna hasira kweli. Sawa, tumechukizwa kweli. Na TFF tunawaambia Kayoko hatumtaki kwenye mechi zetu.
Kile ambacho umezungumza wazee wa Simba vipi?
Kiko sahihi. Kiko sahihi. Kama wanahitaji huu mpira uwe wa mtu mmoja, basi wang'ang'anie wa GSM waendelee kudhamini vilabu vinane. Sawa? Kama wanahitaji mpira uchezwe, waondoe huu udhamini, haupo duniani kote. Sawa? Sheria, hata watu saizi wanalilia katiba ibadilishwe. Si ndio? Hizi kanuni zao za TFF kitu gani? Kama kanuni za udhamini wa ligi wanasema kwamba sijui inaruhusu, kwani msaafu? Kwani Bible ile? Wabadilishe. Umeelewa? Watu wanaumia. Kitu kinachopigiwa na kelele na wengi kwamba ni kibaya, ujue hicho ni kibaya. Hata wewe ukione kizuri, hata kama una masuala. Umeona watu wanavyoenda mbali? Wanaangalia, wewe kumbe una mahusiano na GSM, mkeo anafanya kazi huko. Sijui unaelewa? Maisha yetu tunajuana. Tusirudi enzi za nyuma, watu walikuwa sijui wanatafutana, sijui wachomeane vibanda, sijui ndugu zetu wanakufa sisi. Umeelewa? Kwa dhuluma ya magoli ya kizembezembe, kwa dhuluma ya mtu mmoja. Sawa? Kwa nini tuishi hivi? Tumeamua kuutangaza mpira wetu. Hivi wewe jiulize, dabi ya Simba na Yanga inaangaliwa kwa ukubwa gani ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika? Leo hii wewe unaenda kuiharibu hii dabi kwa matukio yako, kwa mapenzi yako, kwa ujinga wako, unaharibu dabi kama hii. Nini kinatokea? Ndio maana nakwambia huyu mtu ana UTI sugu. Haiwezi kuisha. Wamuache kwenye mpira, hafai. Hata kama wakimbeba vipi. Mbona tunaona? Sio Arajiga huyo. Si anakula chafu sasa hivi kafu huko. Yule mwingine nani yule? Nani mshika kibendera yule? Si anakula shavu mara kibao. Komba, si ndio? Huyu hata wambebaje, hii ni UTI sugu, haiwezi kuisha ndani ya mwili wake. Wamuache, hana faida kwenye mpira wa Tanzania. Kayoko wanamng'ang'ania wa nini?
Unampa asilimia ngapi Young Africans kuwa bingwa?
Simpi hata 10%. Wala usiniulize.
Simba Sports Club unampa asilimia ngapi?
Yeah. Sasa ukiniambia Simba Sports Club nampa asilimia ngapi? Mimi nakwambia Simba Sports Club ni mabingwa kwa msimu huu. Sawa?
Ile ukiniuliza kuhusu Uto, yani kwanza yani ingewezekana usiniulize kwa sababu bado nakumbuka mengi kwenye kichwa changu. Umeelewa eh? Yani kwa hiyo kama nakumbuka mengi kwenye kichwa changu, viashiria vipo, kila kitu kipo. Mtu anakwambia kabisa usiku wa manane tumeshamaliza kila kitu. Sio umetegua mtego gani umetegua wewe? Tusaidie basi, anzeni naye atusaidie ametegua mtego gani? Umeelewa? So hii leo ukiniambia nampa asilimia ngapi, kama vile na kuwa naamini kama na yeye anakuwa bingwa kihalali. Kama atakuwa bingwa kwa haya makando kando, ndo maana wanatuambia kwamba ubingwa miaka 10, 20 mfululizo hata 30, labda wachoke wenyewe. Kama wanayapanga kama haya na TFF yao na maslahi yao, basi wapange, lakini sio kwa njia za mpira za kihalali. Yanga hawezi kuwa bingwa na wazee wale. Si unanielewa? Hawezi kuwa bingwa na wazee wale. Kama watabadilisha, watachezesha mpira kwa njia za halali, mimi nakuhakikishia huu ubingwa uko wazi kwa Simba. Tuna kila sababu ya kuwa mabingwa kwa msimu huu. Watu unaona kama leo nimekutajia wachezaji wangapi ambao hawajacheza? Ila kuna wanaojifanya wanaojua mpira wanakwambia Simba akitoka Chazi aho anaingia nani? Leo kacheza nani? Kagoma hayupo, Chazi hayupo, Mutale nje, Mavambo hajagusa hata dakika moja. Matokeo yamepatikana. Waliocheza kina nani? Hadi wewe utuaminishe kwamba akiwepo kama akitoka Mavambo hakuna kuingia. Sasa leo Mavambo hajacheza hata dakika moja. Simba imepata matokeo. Wewe unatuaminisha vipi asipokuwepo Mavambo hatuwezi kupata matokeo? Wewe manake ni hujui mpira. Umeelewa? Kama mpira ukiamuliwa kwa haki, ile mechi si hatujafungwa. Sawa, tumelazimishwa kwamba lazima pointi tatu ziende sehemu fulani. Umeelewa? Lakini kwa haki, kwa ukweli, rudia mechi, iangalie tena, iangalie tena. Wametufunga goli, mpira umetoka nje. Wametunyima penalti karibuni mbili, zote halali. Umeelewa? Unataka nini kingine? Sasa leo hii ukinihoji mimi kama wakili msomi, nitaangalia tu kwamba mpira wetu kivyetu vyetu, kama walivyowahi kusemaga Azam. Mpira wetu kivyetu vyetu, kivyetu vyetu wenyewe ndio hii kaka. Umenielewa? Kwa hiyo hizi asilimia mimi naiona Simba bado, yani Simba kwenye nafasi ya ubingwa bado iko pale pale. Sawa eh? Mechi zinaendelea, tuishie kusema bado ubingwa.
Nikushukuru sana.
Asante.